Wakaka, naomba mnisikilize kwa makini sana. Mwezi wetu wa Ramadhani unakaribia kuisha na Idi inakaribia, muda sio mrefu itakuwa ni Idi. Lakini wakaka wengi wanawasahau sana wake zao, wanawakumbuka tu kununua nguo kwa watoto wao. Wakaka, naomba niwakumbushe, mnapowanunulia nguo za Idi watoto wenu, basi ni lazima pia muwanunulie na wake zenu nyumbani. Wake zenu wanawafanyia mambo makubwa sana, japokuwa ni wajibu wao, lakini wanawapikia, wanapika futari nyingi. Unakuta mtu unasimama siku nzima unapika futari, lakini siku ya Idi ikifika unakuta mbaba amewanunulia watoto wake tu, anasahau mama yao. Sio vizuri. Hata sisi wanawake tunapenda kupendeza siku ya Idi. Unaweza ukamnunulia mke wako nguo yoyote ile kutokana na uwezo wako, sio lazima ununue nguo ya gharama yoyote ile, lakini siku ya Idi kila mwanamke anapenda na yeye avae nguo mpya, sio nguo ambazo ziko hapa nyumbani na amezizoea. Na kama hujaoa basi wakumbuke wazazi wako, mnunulie mama yako dera, baibui, kanga, mnunulie baba yako kanzu, makubazi, kofia. Na kama huna wazazi, hata dada zako, na Mungu atakubariki sana. Sio kwenda kukaa baa kuchafua meza na marafiki zako.